Muungano wa South Eastern Kenya Economic Bloc SEKEB ambao unajumuisha kaunti tatu za Ukambani, Machakos, Kitui na Makueni umeshuhudia kuleta baadhi ya maendeleo kwa wakazi wa kaunti hizi. Siku ya leo gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti na aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa muungano huo amekutana na mwenzake wa Kitui Julius Makau Malombe kujadili jinsi wataboresha bwawa la Masinga na kuwasambazia wakazi wa kaunti hizi mbili maji safi.
Malombe and I, together with our delegations from the water departments, have met to deliberate on how to utilize water from Masinga Dam to ensure both counties benefit. During the inaugural meeting, both parties have agreed to work harmoniously to serve their constituents.
Kutana na tukakubaliana ya kwamba tuketi pamoja na mawaziri wetu na technical officers and advisors ili tuwe na mpangilio vizuri ambao utanufaisha kila mtu.
Magavana hao wameunda kamati ya pamoja itakayohusisha viongozi kutoka kaunti zote mbili na kubuni mchakato kamili wa kuafikia lengo hili.
Na tumeunda ile inaitwa ad hoc committee. Ad hoc committee ni kamati ambayo imepatiwa specific terms of reference within a time which we have allowed them to determine themselves. We want them to come up with what we call a realistic timetable of coming up with a plan both short term, medium term and long term, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kutakikana vifanywe which cannot be realized within a very short time frame.
We have set up an ad hoc committee from both counties that will offer solutions to this long-standing issue for amicable, fair, and just utilization of this natural resource.
Kwa upande wake naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi akisema umoja wa SEKEB utaboresha baadhi ya miundombinu katika eneo la Ukambani.
Unity of purpose is very critical. Problem of Kitui should be the same problem affecting the other two sister counties, Kitui and Machakos. We are happy whenever we see you and your colleagues come together because we know out of it a solution will come by.
Isaac Musyoka, Undugu TV.